Kati.
Basi hawana sababu ya kuleta zile VAR.
Yeah, na hiyo ndo concern kwamba pamoja na kwamba yeye ana maamuzi ya kati.
Tuendelee na uamuzi wetu wa Ngumbalo.
Kwa mfano Medi alipigwa kiwiko kama unakumbuka. Medi alipigwa kiwiko na Mohamed Hussein kama unakumbuka pia alipewa kadi ya njano kwa sababu ya yeye ni nahodha. Lakini kwa kipindi akaamaki. Umeona akaanza kutulizwa. Lakini ilikuwa ni kwamba bwana hebu kacheki basi.
Yaani
Amwambie mkaangalie huyu mtu kapigwa kiwiko. Akaangalie, kajiridhishe. Unaona kulikuwa kuna hizo delays. Kwa hiyo ukifuatilia kwa umakini
kuna VAR bado mapungufu yapo, na si kwamba VAR haifanyi kazi, yani kama vile waamuzi hawataki kuitumia.
Alafu unajua Luambano si tu Afrika unajua. Hadi unajua hii issue hadi Ulaya iko hivyo. Yaani waamuzi wengi sasa nahisi kama kola hawataki. Yaani mtu mara nyingi naona nilikuwa cheki EPL siku moja alikuwa anaitwa Michael Oliver. Akagoma. Akagoma, yani yeye maamuzi yake akastand nayo kwamba hichi kiko sahihi. Nafikiri wakati mwingine na nilichogundua pia wakati mwingine kwamba yani anaye control kule ni referee ambayo yupo huko pia naye ni referee. Kwa hiyo nafikiri wakati mwingine kuna ile tu ego kwamba sasa wewe mimi mwenyewe refa na wewe refa na mimi naweza nikafanya maamuzi. Kwa mfano Jean Sikazwe game ya Mamelodi na Petro Atletico, yeye ndo alikuwa main officer kule kwenye alikuwa yeye ndo alikuwa main officer kwenye ile VAR kwenye control room.
mechi ya kwanza Angola kule.
Sasa wakati mwingine unakuta kwamba yeye refa na mimi refa, yani alichokiona yeye kaona yeye, mimi hiki nimekiona sicho. Kwa hiyo wakati mwingine inakuwa hivyo. Jana matukio kama mawili, yule refa wa kutokea Ushelisheli alikuwa na maamuzi yake mwenyewe binafsi. Kwa hiyo wakati mwingine Luambano, teknolojia inaweza ikaja kwa ajili ya usaidizi, lakini issue ya kibinadamu
Inaonekana mimi naona waamuzi wa Afrika hawaitaki bwana, inawapunguzia mipango. Ukiendekeza ile mipango huwezi kufanya.
ile ngumu, ile ni ngumu sana. Kwa mfano ulikuwa
Wewe soka yetu Afrika sio bwana, sasa umpe VAR afa wewe mtu atapata muda gani wa kusawazisha?
sema sasa Luambano kwa mfano tunakubaliana kwa bana teknolojia hii, kwa sababu ile bado ipo kwenye majaribio unajua. Yaani bado huku kwetu wao ni kama vile implementation yake sio 100% kwa sababu hata pia iko sehemu chache na inatumika kwenye baadhi tu ya michuano. Lakini kama amuitaki ni issue tu ya nyinyi kuzungumza kama marefali. Sasa tu mkazungumza mkaambia shirikisho la soka Afrika bana, ubana sisi hatutaki.
Kweli kwa sababu ile goli la Simba hapa lile la penalty nayo ilileta sana utata tu VAR, VAR.
Kwa sababu hii tunajidhalilisha.
Mechi ya jana kule nayo hivyo hivyo. Wanakwambia goli lao wale clear offside, lakini kuna matukio ya penalty na nini mengine yanashindwa yani,
Sasa hiyo clear offside ndio utacheka kwa sababu refa ameshasema goli. Alafu baada kama dakika 10 sio 7 wanaleta footage kabisa, alafu wanachora mstari kwamba hii offside ilikuwa.
lakini refa anaambia twende kwenye VAR hataki.
Ndio kwa nini?
Basi kuna shida kidogo huko Afrika. Watu wache bwana, tuendelee na maamuzi yetu yale yale kabisa na aina ya mechi kuto hatua ya mtoano ya mwanzo kabla ya kuja kwenye makundi na mechi za makundi.
Kuna utofauti mkubwa sana. Na hata ukimsikia kocha Pablo baada ya mechi anasema dakika 180 Orlando alikuwa bora kuliko sisi katika phase zote. Na kimsingi wametuzidi mbali sana. Na ukija kweli kwenye mazingira ya hizi timu mbili, ukaangalia tu nje ya uwanja, ndani ya uwanja, inawezekana atmosphere ya kwetu huku kwa mashabiki wa Simba ni bora kuliko Orlando, lakini kija katika namna timu ilivyojengwa, timu namna ambavyo imeundwa, viongozi wao na namna ambavyo mazingira yao jinsi yalivyo, unaweza kuona kuna utofauti mkubwa sana. Na hii si tu kwa Simba, angalia kwa Mazembe ambao wameenda nusu finali, Berkane pamoja na Al Ittihad ambao nao pia wamekwenda hatua nusu finali. Kwa hiyo naamini hakunaga ukomo wa kujifunza.
Elimu haina mwisho.
Elimu haina mwisho. Inawezekana wakacheza Champions League robo finali hata 7 hata 8. Lakini as long as unajua mahitaji ya kila stage unayokwenda ni yapi na ufanye nini.
Ni nini?
Unajua kwa sasa hivi kwa Simba inazidi kuwakomaza kwamba ukifika robo finali, ukifika hatua ya mtoano ni hatua tofauti na group stages. Namna gani ambavyo sasa unatoka katika ile hali ya kusema wewe ni wa pale pale usogee mbali zaidi. Ni namna ambavyo upitie mateso kama haya, upitie changamoto kama hizi. Kwa hiyo naamini ni mwendelezo wa somo zuri kwa viongozi pamoja na benchi la ufundi na wachezaji kwamba namna gani ambavyo wataendelea kukomaa zaidi na namna ambavyo kadiri wanavyokwenda wataona uhitaji ama mahitaji ya wao kutoka hatua hii ya robo finali ambao wao wameizoea kwenda katika hatua ya nusu finali.
Takriban kama dakika takriban 30 na Simba wanacheza wakiwa pungufu wa mchezaji mmoja zaidi na Orlando. Inawezekana iliwapa nafuu Orlando kwenye mechi yao baada ya kadi nyekundu ya Chris Mugalu.
Yeah. Unajua Lombano, wakati Mugalu yuko uwanjani, Simba walikuwa wanacheza na mabeki watatu. Kwa sasa mabeki watatu, wingbacks wawili, timu ilikuwa muda mwingi iko juu, lakini off the ball timu ilikuwa inakaba kuanzia mstari wa chini kabisa. Sasa Mugalu jana, yeye kazi yake kubwa, mwalimu alikuwa anamweka kama ni lone striker kwa maana ya kucheza na center backs wa Orlando kwa muda mrefu sana. Yaani kama touch ambazo Mugalu amezifanya zidi hata 4, kwa sababu hata on target haikuwepo, kwa sababu that means kwamba hakukuwa na kazi ambayo ilikuwa inafanyika mwisho. Kwa hiyo baada ya kutoka kwa Chris Mugalu, kilichobadilika ni kwamba mwalimu alitoa beki mmoja, timu ikawa flat, akawa sasa anacheza timu yote akawa ameiachia, tofauti na mwanzo. Mwanzo alikuwa mtafuteni alipo Mugalu timu icheze, lakini alipotoka Mugalu, alipoingia Medi, timu ikawa imebadilika sasa kwamba kila mtu anaenda, sababu tayari umefungwa, unapambana kutafuta hata bao la kusawazisha. Kwa hiyo timu ikawa imefunguka, ikawa tena si kwamba cheza kwa kumtafuta Mugalu kama talisman, lakini ilikuwa ni kucheza kwa yoyote kuanzia mstari wa pili wakati mwa uwanja anaweza akaenda na akacheza. Ndio maana Mohamed Hussein akawa na overlap, Shomari Kapombe alifika mpaka kwenye boksi, wote wakawa wanacheza. Kwa hiyo kutoka kwa Mugalu ikawa ni mabadiliko ya kimfumo na ikaibadili Simba sasa kutoka kwenye kujilinda zaidi na kufungua kwa ajili ya kushambulia, kwa sababu uko one man down, huwezi kubali tu pressure ije wakati wote, wao wanakuja tu kujaribu, ilikuwa ngumu kuweza kuhimili. Kwa hiyo wakawa wameifungua timu ili iweze.